One of the most amazing rounds za hii show. And now guys, yani kwa round 2 we get to know this guy deeper, or rather tunampatia maswali tricky venye inafaa. And guys, on round 2, Prince Jawabu, you have to promise us utakuwa honest na hizi maswali. Hata ukisikia zimekufinyilia kwa kona, you will have to answer each and every single question. Are you ready?
I'll try.
No, not you will try. You will have to.
Maisha ni kujaribu.
Condition ni moja, you will have to. Haya, tuende kazi. Okay, do you think Masterpiece behaviors are those of a gospel artist? You know Masterpiece, ndio?
Masterpiece namjua.
Yeah.
Behavior yake ndo sijui.
No, but you have seen his music.
Hebu niambie kama behavior yake moja yenye kuna question.
No, don't question me, yeah? No, don't.
Okay, sijui behavior za Masterpiece.
Haujui behavior zake.
Masterpiece, to me, I think tumefanya tu kazi.
Okay, let me give you a good example, yeah?
Yeah.
There's that video of him ilitrend akiwa amevaa a dress or something like that. Online na wasee wakakuwa wamemcriticize and all that. So I don't know, that's an example of what this question relies on.
Ah, kuvaa dress si masemi Christian. Kitambo hata watu wako wanavanga makanzu wote. So that's his behaviors are Christian like.
Oh, okay, sisemi kitu. Anyway, Masterpiece, if you're watching this, no beef, my brother, no beef. Which secular artist would you like to collab with? Wa secular unasemanga, oh, msee ni mnoma venye inafaa.
Secular artist.
Yeah. Yani ni dream yako kuwahi work na huyu msee yani.
One of course ni Shinski.
Nyashinski.
Ah, Shinski.
Well, you got a good taste of music. If you love Shinski, then that's amazing.
Yeah.
Kwa sababu Shinski pia mimi nakwanga nimemtambua. And why Shinski, if you don't mind?
Mi kwa wasanii wengi nimeona, unajua mi as a songwriter nakuwaga muangalia vitu mob kwa song, eh?
Aha. Aha.
And so most of the big artists we have naona wamekuwa kiland on safe beats.
Aha.
Wasee wanaenda na ile sound yenye ni rahisi, anyone can do.
Okay.
Hata ukitaka kudo muziki ni the same beat unaweza do. But mu feel Shinski you try ku break hiyo nini, ukisikia matrack zake, you try kujichallenge.
Aha. Okay.
Unasikia kama kuna ngoma yake to Watch Watch, sijui kama umesikia, mimi ni fan wake, nimewatch.
Watch, yeah, from the album.
Kuna ile ngoma yake Can I Be Free.
I have.
Those are such beats yenye wenyewe ukienda tu studio producer kuwekea kama wewe si msanii wa kujituma ni ngumu.
Can I Be Free? Yeah. Aha.
So I feel anajichallenge, so naweza taka kuwork naye anitoe kwa comfort zone, maybe ya track zile nimezoea, nione what we can bring together, because yeah,
Mm-hmm. Wow. Okay, and I pray God makes your dream come true.
it has to.
Yeah.
It has to.
And now here you're going to have to choose one, yeah?
Yeah.
Between going to jail for 5 years or listening to Bahati songs. Either uende jela miaka 5. And by the way, you have seen there is a video of yours trending pale mtandaoni, Fikra za Bahati Reply, and it's doing actually very well pale YouTube, si ndio?
Ah. Ati rudia hiyo swali.
Between going to jail for 5 years or listening to Bahati's songs, utachagua gani? I saw you dissed your brother there, so jela miaka 5, na unajua jela manzee, kunguni, chawa.
Hey, heri nikulwe na kunguni. Heri nikulwe na kunguni.
Bro, mbona, why can't you listen to Bahati's music? Why? What's the reason?
Because
Mm-hmm.
mi kitu mupenda about Bahati, as an artist, ni strategy.
Mm-hmm. Strategy.
Strategy mazee, yani mi naweza sema I can probably say Bahati is Kenyan's Jay-Z when it comes to music na business, yeah.
Uh-huh.
But now content, hakuna, sidhani kaa kuna siku hizi.
Mm-hmm.
Sidhani kaa siku hizi kuna wimbo wa Bahati nishaisikia.
Mm-hmm.
Me as an artist mtu ngoma, nikisikia ngoma msee inaniprovoke pia mimi inaniprovoke tu, ina provoke emotion fulani.
I get it.
Ngoma za Bahati siku hizi zini challenge na azini nini, but yeah, huo ni mimi,
Wow. That's what you think about Bahati's music.
that my personal,
Yeah, you. But by the way, have you listened to his album?
yeah.
What do you think of it? It has 10 songs, so I don't know. Ukisema hivyo inamaanisha zote ziliuma nje.
Me honestly, mi nafeel kwanza yani ni kama ni beat moja ilichukuliwa wakatumia beat moja, and ingekuwa mimi nisingefanya hivyo. Mi Bahati angedo better.
Okay, is this fair? Yeah.
Anafaa nichukue kama songwriter nimsaidie.
Wow. I remember Otile Brown pia aliwahi sema kitu kama hiyo. So I don't know. Anyway, Bahati, if you happen to be watching this, my brother, Prince Jawabu amesema apewe kazi ya songwriting.
Mpe kazi na kuchagua track.
And okay, bro. Which secular artist do you feel is overrated? Yani una feeling hakuna kitu hapa. Eh?
Alikuwa kwa mind yangu, mbona ametoka?
Ametoka sasa yenye anahitajika.
Saa zile anahitajika.
Yeah, huyu secular artist una feel is just overrated. His music is not all that people see in it.
For now,
Yeah. Or rather overall, yani. Huyu msanii ni overrated for no good reason, according to you. Secular artist lakini.
mi na feel Octopizzo ako overrated.
Octopizzo. Nilikuwa tafie kansi lakini.
Na feel for now me I feel huwezi compare Octo na Khaligraph because unajua unaangalia na comparison.
Yeah, he's overrated, yeah, according to you. Ali lose Octopizzo okay.
Me I feel Octo ako chini ya pande anafaa kuwa.
Okay, for me, sisemi kitu, yeah. I respect the guy so much.
I also respect him.
Yeah, we all respect him.
Hii maanishi disrespect, inamaanisha tu yani mi na feel msee kitu anatupatia na ile sifa ako nayo anafaa level up, yeah.
Yeah, I know, I know. Ni two different things. Okay.
Yeah.
And now, between Teddy B, yeah, and Motif, the Don, who will you consider first in case you want to record a song?
Teddy B.
Teddy B.
Yeah.
Why Teddy B?
Teddy B ni master, Teddy B ni genius. Watu wajui wakina Teddy B wajui.
Walai.
That guy, yani unaweza enda na wimbo wako aone vitu wewe huoni. He can actually create your music for you. You know, most mimi ni na maproducer wenyewe, what do you have in your mind? Naambia mimi nataka kudo hivi hivi, let's do hivi. Teddy B unaweza msikiza kwambie no, I like that uko na hii idea but hiyo ni common sana.
Wow.
Can we do it like this? Yani hata ukishindwa kufanya vitu anaweza kufanyia. Teddy B can write even your song for you, I reconstruct, I do the harmonies, the BGVs. He can do everything. Mimi naweza kuambia.
Wow. And let me ask you, yeah, have you ever worked with Motif the Don?
That guy is a genius. Yeah. I've never worked with him.
And what do you think about him? Because umesikiza ngoma zake huko nje.
Motif, nimesikiza ngoma za Motif, eh? Ziko sawa.
Ziko sawa. So he's not also bad.
Nasema kwa sawa. Is a professional of course. Ish, Motif is a professional, yeah.
Yeah.
But ni venye mi the type of music I do, kuna vitu mob nahitaji na nikisikia songs za Motif nasikia zina, but in terms of kazi yake venye anafanya, yako sawa, ni venye tu mi siwezi prefer sana kuwork naye sana.
Yeah. Oh.
Yaani sasa nikifanya album naweza prefer kuwork na Teddy than kuwork na Motif.
Wow, that's amazing.
But kama 2 songs, 3 songs, it works, yeah.
Aye. And now ulisema unaweza brainwash hii jamaa tena. And here I can see the saying rate Ringtone talent out of 10.
Ngapi?
Out of 10. Talent yake.
1.
Talent.
Yeah.
Talent.
1.
Si tabia.
1 out of 10.
Bro, we are talking of talent, si tabia zake. His music.
1 out of 10. He doesn't have ana talent.
Ringtone doesn't have talent. Okay, acha nikukumbushe. He has numbers on YouTube and all that. Amefanya hit songs kama Pamela. Yeah. You still stand with that?
Most of songs za Ringtone zenye zimehit ni collabos.
True, yeah.
So most of vitu anadu inakuwaga ni idea ya watu wengine. Songs zake ndivyo ndo mimi na feel. Ringtone anafaa kuja shule pia, kuja nimwandikie muziki.
What? Okay, sisemi kitu any guys, you're getting hit from Prince Jawabu. Amesema Ringtone ampe kazi, Bahati pia ampe kazi. And what do you think is more talent? Who do you think is more talented between Willy Paul and Bahati?
Bro.
Who is more talented between Willy Paul and Bahati?
Bro, bro. Is that a question?
I'm reading what's written here, yeah.
Si mtafute swali lingine. Hii ni mboka. Oh. I think sijui me Pose is one of the best.
One of the best.
Pose is one of the best that we have in Kenya.
So you mean Willy Paul is way more talented than Bahati?
Exactly.
And why Willy Paul? What do you think Willy Paul has that Bahati doesn't have?
One, I can tell you the same thing nimesema about Shinski. Kuna wasee hujituma kwa tracks zenye. Mimi kwanza tu ni challenge na tracks. The reason why hata na respect mtu kama Burna Boy, you go out of the ordinary. Me, but the only song nilifeel ali go out of the ordinary ni Visa.
Visa, yeah, Visa.
Yeah, wakati do Visa, hiyo ndio ngoma Bahati nilifeel. But Pose, yani Pose kila mwaka amekuwa akitutandika tu na mavitu crazy. And the list is endless. You get so Pose vocally, songwriting, performance ya Pose, the way he does his thing, wewe jua tu yani mimi ukiniuliza talent na feel iko kwa King Pose.
So, wow, it's amazing. Anyway, Pose, if you're watching, Prince Jawabu amesema you're one of the best in Kenya.
And now tumeona yenyewe Bahati humpendi hata kidogo. And these guys wamejaza Bahati here.
Si love. No, useme simpendi, kutambua.
Oh, si umpendi, upendi ngoma, umtambui.
Kuna kupenda na kutambua.
Oh, you love him but utambui kazi anafanya.
Nampenda sana. Kazi yake ndio sitambui.
Oh.
But akili yake ya biashara natambua.
Okay. And now here there is a rate Bahati's album out of 10. Bahati has a new album. It's called Love Like This, if I'm not wrong. And what do you think about the album? Since nimekuuliza tena, now this is the real question. Out of 10 unaipea ngapi?
Ningeipatia 3 kama hiyo wimbo ya Pete Yangu angeiba. But since even that chorus waliibia mtu mwingine Mrwanda, I think out of 10 ndampatia ya graphics, ya poster, ndapatia 2 out of 10 ya graphics, ya poster.
Wow. Okay, bro. What did this guy do to you? Akona deni yako?
Umesikia kitu nimesema? Graphics nimekubali, tick. The songs, me I listen to the song. Ukiangalia simu yangu sasa, ukiangalia the last song I streamed was Love Like This.
But I think there's a difference between stealing and doing something from copying, but you do it in your own way. Unajua yeye alifanya in his own way after kuchekia huyo dem.
Are you sure?
He did it in his own way. Alichange two words yani. But the idea is from the girl, from the Rwandese story.
You see, when you use the same melody, you sing the same words because the same words, you unasema different words, the same one, same melody.
Yeah.
Hiyo si kuborrow, hiyo si kuborrow.
Ni kuiba tu, the same.
Kuborrow hatuibi, hatuborrow hivyo.
Oh, hiyo ni kuiba.
Hiyo ni kuchukua tu, hiyo kimangoto. So unless kama uliuliza huyo mtu akakupatia ni sawa, lakini otherwise hiyo ni wizi.
Mafans wa Bahati, please you can go talk to him kwa inbox yake.
Basi walishanitusi.
Yes, please don't come at me. Because amesema album yake.
Walishanitusi.
Wow. Anyway, tukitoka kwa Bahati, in case of an emergency between Hope Kid and Sledge, who would you see first? Hope Kid and Sledge. And by the way, you have a song with Hope Kid, if I'm not wrong. You do, si ndio? Sasa kati yao wawili ungeokolea nani? And the song did very well, by the way. On YouTube, I've seen it. It has about 200,000 views, si ndio? And more than. So between the two, nani akiwa na emergency uta come through for? Na sasa the emergencies are the same given time.
Ndatuma mtu mwingine kwa Hope Kid ndiye kwa Sledge.
Yeah? You have to save one of them. You have to save one of them.
Of course itakuwa Sledge, ngori za Sledge, mimi najua ngori za Sledge. Ngori za Hope Kid, Hope Kid anaweza jitoa. Hope Kid mimi najua anaweza jitoa. Unaona ni kama sasa nyumba inachomeka.
Hope Kid, you can see your brothers.
Unasikia unajua mimi nyumba kama inachomeka saa hii. Mtu anaweza saidia mwenye anaweza toka nje ni Sledge. Sio ni kama ni smart sana afikiri kutoka nje. Hope Kid najua Hope Kid najua anaweza chimba, yani Hope Kid najua anaweza jitoa nje.
You're calling your friend up. Anyway, umesema Hope Kid umuokolei, ni sawa tu. I hope ana watch. Hope Kid, if you're watching, this is your bro. Anyway, will you date a woman 20 years older than you? And I've seen one of your brothers is doing something like that kwa gospel. So will you do so?
Yes.
20 years older.
Age ain't nothing but a number, bro.
So you would.
Sana. Unajua mmoja?
Mimi. Wait, so you're asking for sugar mommy's connection, right?
Oh, umesema sugar mami.
No, I haven't said sugar mommy. 20 years older than you.
Si kama 20 years older si.
It's the same. It's a sugar mommy to you.
No, sugar mami. Unajua the roles are different.
What are the roles there? What's the difference? She's older than you, 20 years.
Sugar mami, si sugar mami tu unaenda sababu ya do. But 20 years plus inaweza kuwa tu nampenda, inaweza kuwa hata mimi ndio natumia do yangu.
So kama kuna mtu ana watch and you are
How old is Jennifer Lopez?
Jennifer Lopez is 50 something.
I can date Jennifer.
Okay. But you still have money, so it's the same.
Napenda huyo nitakuwa natumia tu zangu. Lakini yeye pia ni example.